Kwani hapa tulipo hapa kuna mwandishi mzungu hapa?
Hapana.
Mbona mmeaminiwa kutoa habari na kuzisambaza? Kwa nini tushindwe kuamini wazawa sasa hivi? Wakati umefika tuwaamini wazawa.
Kwa hiyo unaona haina haja kuleta kocha mwingine?
Makocha wanaokuja wanakuja kutafuta CV na kuondoka. Tumeachwa juani na nani? Na Fadilu. Amekwenda wapi? Alikotoka. Kwa alikuja hapa kuosha jina. Sasa wakwetu, kwa nini tusiwape nao wakaosha majina wakatafuta wakaenda nje? Ni wakati sasa hivi kwa wakwetu pia kutoa nafasi.
Ndio. Namna
Nimefurahishwa. Muunganiko wa timu umeanza kuonekana kutokea nyuma hadi mbele, na ndio maana leo wakufunga mafuadi wamefunga mabeki. Inaonyesha kwamba tayari muunganiko wa timu unaanza kuanza. Unajua Simba haikuwa mbaya, bali ni mbinu ndio zilikuwa mbaya. Ndio maana mimi baada ya mechi ya Simba Day, natumaini walionihoji nilisema wazi kwamba Fadilu kama mchezo utakuwa ndio ule afiki mbali. Baada ya mechi ya Yanga na Simba ya Ngao ya Jamii nikasema mbinu za Fadilu zimefika mwisho, hana tena ujanja wa kuweza kuongeza mbinu nyingine. Watu walisema, nilipokea maneno ya kashfa kashfa, si unajua magrupu yetu ya Simba wa machawa wengi, kila mtu anajua lake. Nikapata maneno mengi, lakini mwisho wa siku Fadilu yuko wapi? Tunaye tena? Hayupo tayari. Aliona kwamba hawezi kufika nchi ya ahadi. Mbio za ubingwa tusisemee Simba, mbio za ubingwa tusemee timu 16, kwa sababu timu zote ziko kwenye mbio za ubingwa. Mimi na tabia moja, natembea na matokeo matatu. Natembea na kufunga, kufungwa na kutoka draw. Kwa hiyo nikisema Simba itakuwa ni bingwa, nitakuwa nimejifurahisha nafsi bila sababu. Nakumbuka juzi nilitaka kucheza kamari ya kusema Liverpool atashinda back to back mpaka hata kaa kafungwa. Siku hiyo hiyo kafungwa. Kwa hiyo mpira matokeo yanapatikana uwanjani. Baada ya uwanjani ukitoka na pointi tatu unashukuru Mungu, na ukitoka umedraw unashukuru Mungu, na ukitoka pia umefungwa unashukuru pia. Ndio maana nimesema muunganiko umeanza kupatikana, lakini bado hajatengemaa. Na hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Sijapata kuona. Hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Ndio maana hata wenzetu juzi walivyoanza kusema jana hatumtaki, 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 wanachelewa. Wao wanakosea. Hakuna timu inaundwa, matokeo yanaundwa kwa siku moja. Ni lazima timu ijipange. Yeah.
Kwa namna ambavyo umemtazama Selemani Mwalimu, kuna namna yoyote ana achieve kutoka Tanzania alipoelekea kwenye michuano ya kimataifa na aliporejea ndani ya Simba Sports Club?
Selemani Mwalimu, kama tutakuwa na makocha wazawa, tutaona faida ya Selemani Mwalimu. Lakini kama tutaendelea kupata makocha wetu wanaokuja kutoka nje, faida ya Selemani Mwalimu hatutaiona, kwa sababu makocha wanaokuja nje wana imani kwamba anayesajiliwa kutoka nje ni bora kuliko aliyekuwa ndani. Lakini makocha wetu wa ndani wametuonyesha. Nani alikuwa anamfahamu hapa nani? Morris Abraham Ibrahim. Kuna alikuwa anamjua hapa? Kwa tunamuona kwenye benchi. Sasa hivi amekuwa nguzo ya nini? Tayari nguzo ya timu katikati. Nani kamuibua? Kocha mzawa. Kwa Selemani Mwalimu kama atakaa na kocha mzawa atapiga hatua. Lakini kama tutaendelea kuleta makocha ya kawaida bado ataendelea kusugua benchi.
Mzee, kama una
Ni kupunguza kusikiliza maneno ya mtaani. Simba inaharibiwa na kusikiliza maneno ya mtaani. Kuna maneno ya, yani kuna rumors zinatengenezwa nyingi sana zinaifanya Simba inayumba. Maneno ni kwa mfano kama hapa siku za katikati wamejaribu kuyumbisha Simba kwa kuvumisha kwamba Ahmed Ally anaondolewa kwenye uongozi. Hizo ni zote hizo ni njia za kuifanya Simba kutoka kwenye reli. Simba wabaki kwenye maamuzi yao binafsi, wajiongoze kama wanavyojiongoza wao. Mwisho wa siku faida itapatikana. Tunategemea kutoa upinzani mkali na kucheza mchezo wenye kuburudisha, lakini ukiniambia Simba atakuwa bingwa, ile swali siwezi kujibu, sababu ziko timu 16. Yeyote anaweza atakayechanga karata vizuri ndiye atakayefanikiwa kuwa bingwa wa Tanzania. Lakini nikisema kwa kuwa leo ameshinda goli tatu, juzi kashinda goli tatu, sijui kaingia raundi ya pili ya mashindano ya CAF, niseme Simba itakuwa bingwa, nitakuwa siutendei haki mpira na nitakuwa siheshimu timu nyingine ambazo zinaingia uwanjani.
Mzee, kama ambacho unaondoka nacho hii leo hapa ni unaamini kwenye makocha zao?
Sio leo nimeanza kuamini makocha wazawa tangu ile siku tumemaliza mechi ya Yanga Day. Unakumbuka nilisema tumeanzia tulipomalizia, na ilikuwa ni hivyo. Lakini kwa mechi, kwa mfano mpira uliochezwa leo, tungecheza siku ya Ngao ya Jamii, lolote lingetokea.
Kwa performance ya leo?
Yeah, imekuwa na tofauti. Hatuna performance kubwa, lakini ni tofauti. Unajua hata kwenye vichaa kuna kiongozi wao.
Kabisa.
Hata kwenye vichaa kuna kiongozi wao. Kwa hiyo leo kama ingekuwa tunaongozana vichaa, sisi leo tungekuwa kiongozi wao.
Hapo unamaanisha nini?
Uwanja wa Sokoine ni uwanja mmoja. Mimi nashangaa wapenzi wa Yanga wanaolalamika kwamba kwa nini Yanga imetoka draw. Uwanja wa Sokoine ni moja viwanja vigumu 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 kabisa kushinda, sababu wale mnapokuwa pale kwenye uwanja wa Sokoine hawaangalii mimi ni Yanga, mimi ni Simba, wanachoangalia ni timu ya nyumbani. Panakuwa na matokeo magumu sana.
Asante sana.
Asante.